Ngoja kitu kimoja wakati tunaenda kumsikiliza bibi. Nisikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri.
Mwanangu waziri uliokuja hapa kutuondolea shida zetu, nilikuwa na kuomba, mimi nimenyang'anywa na CCM eneo langu pale Makiwaru, nikapigania na bwanangu ikashindikana.
Ngoja kidogo tu. Ehe.
Ile siku ya mwisho ya kupelekwa mahakamani, bwanangu akaja nyumbani akafunga kuongea miaka 10, ikafikia mwisho Mungu akamchukua. Kwa hiyo nikabaki sasa, watoto wale wa kwanza wakaogopa, akasema tutakufa kama baba. Huyu alipokuja anataka kwenda kujenga huko, wakampiga akamnyang'anya na ile nini na kila kitu alikuwa cha kujenga. Nikaitwa nyumbani kamkuta wamemfunga miguu na mkono. Shamba ni langu, eneo ni langu, nimesalia hapo watoto watatu. Ndio naomba sasa hivi, wakasema tumekuambia hii shamba twalichukua tupate hapo eneo la kujengea. Nikawaambia mliomba ya kwamba mnajenga hapo kibanda, mnanyeshewa mkiwa kwenye mkutano. Nikawaambia mtajenga, mkasema mtajenga mkitafuta. Baada ya kutafuta tena ni kuingilia kabisa, ndio kuja kupiga huyu mtoto akijenga. Baada ya hapo bwana amekufa, na tafuta nikaenda mpaka mahakamani mpaka wapi, nikashindwa. Naomba nisaidie tu mwanangu, na kuomba ukiwa kama mtoto wangu wa kwanza, nisaidie hichi kitu. Kwa nini haki yangu?
Haya, nimekupata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unamuona bibi huyu. Anasema aliwapatieni, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa. Tulia bibi, nimeshaanza kuelekeza. Anasema aliwapatia eneo mjenge jengo la muda tu. Baada ya hapo mmemtoa. Sasa hebu kaa pembeni na huyu bibi, mwite na katibu wa chama. Kaeni msikilizeni, angalieni na nyaraka. Kama mtajiridhisha eneo hilo ni lake, na mambo haya mawili ya kufanya, ama mfidie ama mtafutie eneo kama hilo. Kwa hiyo chukua mawasiliano, chukua na ona bibi ambavyo amechoka. Mwite, waite na wenzako, kaeni pale pembeni, msikilizeni bibi. Ninapomalizia kuwasikiliza wengine hapa mje mniambie. Bibi ngoja waelezee vizuri hapo, afu watarudi kuniambia ili nitolee uamuzi. Nenda pale wakusikilize bibi, wananiletea majawabu sasa hivi. Watakutafutia eneo ama watakufidia bibi.